Kila siku ni siku, nasisitiza, unaweza kuwa vyovyote ukiweza na ukafanya yote unayoweza. Badilika ili ubadilishe unachowaonesha. Kutoka kwenye Instagram account ya official Chidi Benz, one of the favorite artist pia kutokea kibongobongo, kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Imekuwa ni sehemu ya tag ama post ambayo imechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hakuishia hapo, unachoamini kwa sababu inatakiwa na unakiona, wenzio wapo hawaoni na wanaamini. Kwa hiyo wewe ndiyo zidisha mpaka mwisho kuendelea kuamini sehemu ya kile ambacho wewe unakitizamia. Kukimbia ni lazima, ila pia tembea, ukishindwa usikae. Sijasema kukaa imo. Kaa chini, tafakari, chukua hatua ya sehemu ya kile ambacho kinakuwa kinafikirika zaidi na zaidi. Wagwan, mtazamaji wa YouTube channel, karibu sana The Trend Story. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni muonekano mpya wa rapa wa muziki kutoka nyumbani Tanzania, kutokea Ilala, Rashid Abdallah maarufu kama Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz. Sasa Chidi Benz kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwa sasa anatumia muda mwingine mwingi zaidi kufanya mazoezi na kula vizuri ili kuhakikisha yule Chidi Benz wa kipindi kile anarudi tena kwenye hali yake ya kawaida. Tazama muonekano wa Rashidi Abdallah maarufu kama Chidi Benz katika sehemu ya pics ambazo ameweza kushare latest kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pasina shaka uende ukaja ukakubaliana na mimi katika sehemu ya muonekano ambao Chidi Benz anaonekana nao this time around kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Muonekano inatajwa kuwa ni sehemu ya silaha kubwa sana kwa msanii ama kwa mtu mwingine yoyote katika sehemu ya majukumu ambayo mtu anakuwa anayafanya, na ndio maana sasa hivi biashara zimekuwa nyingi. Kuna kesi za model, kuna kesi za video vixen, kuna issues za watu wenye muonekano mzuri kuweza kupata deals kwenye kuonekana kwenye film, kwenye masuala ya movie, kwenye video na mambo mengi kede wa kede ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. This time around, story ambayo imeendelea kupata trending tab kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha mshikaji wetu Chidi Benz, Rashidi kutoka La Familia Ilala, Dar es Salaam. Sasa sehemu ya comments za wana kupitia kwenye Instagram account ya Chidi Benz, naomba nikupitisha kidogo. Anaitwa Mfalme Nova Mkweli, anasema Chuma is back, my favorite of all time, Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benz, bode linarudi sasa. Watu wanasema Chuma ukirudi na furahi sana, maana tumechoka na kina Nay mara o Billnass si mara o namna gani ambao wanaongea mieyusho kibao katika sehemu ya tag. Sehemu ya comment nyingi ambazo zinaonekana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Chidi Benz zinaonekana ni kutoka kwa mashabiki wake wa damu kabisa ambao wanaonekana kufurahishwa pia na sehemu ya tag ambazo Chidi Benz anakuwa amezizungumza. Chidi Benz mwamba, hujabugi mwanangu kwenye muziki, sidhani kama kuna mtu ambaye anabisha sehemu ya ubora wa kazi ya sanaa kutokea kwa Chidi Benz. Naona pia comment ya emoji za fire, emoji za moto, emoji za balaa blue, emoji za noma zimetamalaki sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Chidi Benz. Wanasema chi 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 moto, chuma la familia, la familia wako, naanza kuona sasa mwili wako mzee Chidi Benz. Ilala stand up, chuma kimeanza kuwaka katika sehemu ya tag ambazo zinaendelea kuzungumzwa right now kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea kwa Rashid Abdallah maarufu kama Chidi Benz kutoka Bongo, Dar es Salaam. Aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kama akili za biashara kwenye muziki wa Bongo Flava angekuwa anazitumia wakati anawapa support akina Diamond Platnumz, akina Alikiba, wakati yeye akiwa kwenye trending tab, pengine leo hii Chidi Benz yeye anasema angekuwa anamiliki magari makali, angekuwa anamiliki biashara kali, angekuwa anamiliki mjengo mkali, angekuwa anamiliki watoto wakali kuliko hata namna ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Official Alikiba wanaendelea kutengeneza trending stories kwenye mitandao ya kijamii na hata maisha yao kutokana na namna ambavyo walikuwa wamejiswitch kwenye kuweza kupa hadhi muziki wa Bongo Flava. Lakini bahati mbaya ndo mitungi, issue za madawa zikampoteza kwenye ramani, na ndio maana anakuambia Chidi Benz hataki kukumbuka zaidi sehemu ya kile ambacho kiliweza kumpotezeshea taswira ya mabadiliko makubwa zaidi kwenye maisha yake, hasa kwenye kazi ya sanaa na hata nje ya kazi ya sanaa. Huo ni ujumbe ambao kila siku anaendelea kuzungumza Chidi Benz kumhusisha Diamond Platnumz pamoja na Official Kiba, na anaendelea kuwaasa pia wasanii wengine ambao wanaonekana kuchipukia au wanafanya vizuri sasa hivi kuendelea kumshika nidhamu na adabu, kwa sababu ndio msingi mkubwa zaidi utakaowawezesha wao kuweza kuyafikia mafanikio. Hamadi Ali, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, ni one of the artists ambao wameonekana kufurahishwa na kuguswa na muonekano mkubwa wa Cheed Benz ambao wanaonekana kuweza kurejea taratibu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mtazamaji ambao anaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube, MADEE ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kuichukua sehemu ya pics ya Cheed Benz na kuweza kuweka bandiko ambalo linasomeka kama ifuatavyo, na naomba nilisome kwako pia. Anasema hii ni picha mpya nimeikuta huko mitandaoni. Nafikiri Mungu amesikia dua zetu. Huu ndio mwili mnaojua mimi toka kwa Cheed Benz. Mungu azidi kukuongoza bro. Then akasema hivyo. So far so good. MADEE Ali kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter anasema ni muonekano mpya wa Cheed Benz, na bila shaka yeye ni miongoni mwa fans na ameendelea kuzipongeza dua za Watanzania ambazo zinaonekana kuombwa kila siku ili kuweza kumfanya Cheed Benz aweze kurejea katika muonekano wake wa kawaida wewe. Na ndiyo maana the stories ambazo zinazungumzwa sasa hivi ni namna ambavyo hizi tags zimeendelea kuchukua nafasi kubwa sana kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Umeridhishwa na umefurahishwa na muonekano wa kiwango gani mpya wa Rashid Abdalla maarufu kama Cheed Benz kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na sehemu ya post ambazo yeye mwenyewe ameendelea kuwa anazishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram? So boys and girls, ladies and gentlemen, naomba comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki wanangu.